Sisi kama jinsia ya wanawake, tatizo la ukatili lipo.
Afisa ustawi wa jamii manispaa ya Tabora Happy Mtutwa pamoja na mganga mfawidhi wa kituo cha afya Maili Tano Novatus Ngoroma wanaelezea ukubwa wa tatizo la ukatili manispaa ya Tabora pamoja na kuwatoa wasiwasi kuwa huduma hii ni bure.
Kwa Tabora tunaweza tukasema asilimia zaidi ya 80 wanawake wanafanyiwa ukatili, lakini kutokana na mila na desturi zetu baadhi ambazo ni kandamizi zinamfanya mwanamke asiwe na sauti kwenye jamii ya kutoa taarifa kwamba anafanyiwa hivi vitendo labda na mume wake au na jamaa zake wa karibu. Kwa hiyo vitendo hivi vya ukatili vipo. Kituo hiki cha huduma ya pamoja kitakuwa msaada mkubwa na kitakuwa ni mwarobaini kwa wale wanawake wenzetu wote, watoto, lakini pia hata kina baba.
Tabora miongoni mwa mikoa ambayo tunaongoza kuwa na vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Kwa hivi hakutakuwa na gharama za kumwona daktari, hakutakuwa na gharama za kipimo, hakutakuwa na gharama za dawa, hakutakuwa na gharama sijui apate faili nini akanunue karatasi kwa ajili ya kuchukua maelezo yake, hakutakuwa na kitu kama hicho.
Akizindua kituo hiki cha pamoja, mkuu wa wilaya ya Tabora Kitwala Eric Komanya anaelezea lengo na faida ya kituo hiki.
Lengo letu ni kuona kwamba hao watu ambao ni wahanga wa hivi vitendo, mashauri yao sawa yanakwenda mahakamani haraka iwezekanavyo. Hakuna haja ya kuweza kuchukua mwezi mzima mtu anasema anafanya upelelezi wakati kituo cha moja kiko hapa. Kwa kama wote tuko hapa ndani ya wiki moja, mashauri kama limeshakamilika, kila kitu kimeshakamilika, ni kwenda mahakamani moja kwa moja na kwenda kufanya nini? Kufungua kesi. Kisha baada yake. Kwa hiyo tulikuwa na kituo cha moja hichi cha kuweza kuhudumia wahanga hao. Kwanza tunaamini kwanza, swala la kwanza ule mlolongo wa kwenda huku panda shuka hautakuwepo. Lakini jambo la pili kwamba ule mchakato wa kwenda mahakamani utachukua muda mfupi sana kuhakikisha kwamba haki za watu hazipotei na zinafanyika ndani ya muda mfupi, na mahakama inakwenda kudispose zile kesi ndani ya muda mfupi.
Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.